Mwandishi na mhadhiri raia wa Marekani Bi Marilyn Vos Savant aliwahi kusema, ili kupata maarifa unatakiwa kujifunza, lakini kupata hekima unatakiwa kutazama. Tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2021, maafisa na askari magereza wapatao 29 kutoka gereza la wilaya Kongwa wamefika makao makuu ya magereza yaliyoko Msalato jijini Dodoma kwa ajili ya kujifunza na kutazama miradi mbalimbali ya maendeleo. Kabla ya kuanza kuzungukia miradi, mkuu wa kitengo cha usimamizi wa maendeleo ya miundombinu ya magereza kutoka makao makuu, kamishna msaidizi wa magereza Shija Fungwe, ambaye kimsingi ndiye alipewa jukumu kutoka kwa mkuu wa jeshi kuwatembeza wageni hao, alitoa ufafanuzi wa miradi kama ifuatavyo.
Nadhani ziara yetu imelenga kuja kuona yale mabadiliko au ufanisi wa miradi inayofanyika hapa makao makuu.
Baada ya ufafanuzi huo, safari ya kuzungukia miradi ikaanza, na miongoni mwa maeneo yaliyozungukiwa ni gereza Isanga, ambapo waliona ujenzi wa nyumba za maafisa na askari, tenki la kuhifadhi maji lenye ujazo wa lita 75,000, fremu za biashara kwa ajili ya kukodisha. Aidha, kwa upande wa maeneo ya makao makuu walitembelea nyumba za kikosi maalum cha magereza, kisima cha maji chenye uwezo wa kuhifadhi lita 130,000, ujenzi wa hospitali kubwa ya kisasa, kiwanda cha samani, kiwanda cha mikate kinachomilikiwa na gereza Msalato, ukumbi mkubwa, mtambo wa kuchimba visima na kumalizia ofisi za makao makuu. Baada ya maafisa na askari kuzungukia miradi hiyo, Kamishna Jenerali wa magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee alikuwa na haya.
Na nimefurahi kwamba mkiona vitu wenyewe mawazo yenu yabadilike. Tumelelewa kuwa wanajeshi. Humu majeshini tumezoea kuhudumiwa, na ndio taratibu kisheria, lakini mambo yanabadilika. Hauwezi kuishua peni au sijui wino wa kompyuta usubirie bajeti itungwe na serikali na bunge na nini. Hata wewe umekaa unasubiria serikali ikuletee nini? Rimu ya karatasi, ikuletee kalamu, ikuletee. Tumefikia hatua mpaka sasa tunashonia wafungwa uniform. Ule sio wajibu wetu, lakini tunaisaidia serikali. Hatuwezi kukaa tunasubiria wafungwa wanatembea uchi, tunasubiria bajeti isomwe.
Kwa upande wake, mkuu wa msafara, mkuu wa gereza Kongwa, ambaye ni miongoni mwa wanawake walioteuliwa na mkuu wa jeshi kuongoza magereza hapa nchini, tena yenye mchanganyiko wa wafungwa wa kiume na wa kike, mrakibu wa magereza Tekla Erasto Ngilangwa alimshukuru Kamishna Jenerali huku akiahidi kusimamia na kutekeleza yote waliojifunza.
Mambo ni mengi ambayo Kamishna Jenerali ameyafanya. Kikubwa ninachoweza kuongea ni kwamba maafisa na askari wote wa Jeshi la Magereza tunapaswa kuangalia mambo haya aliyofanya na kuwa wazalendo, kubadilika sisi wenyewe, hata kisaikolojia tu tubadilike, tuone kwamba nini anatuonyesha, nini anataka tufanye.
Nao askari wakubaki nyuma katika kumpongeza mkuu wao wa jeshi pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kulibadilisha jeshi la magereza.
Endelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kumwamini Kamishna Jenerali, katuonyesha kwamba ni namna gani na ni kitu gani tunatakiwa tufanye. Kwa hiyo Kamishna Jenerali kwa sasa anatuonyesha kwamba ni kitu gani ambacho kimesababisha Mheshimiwa Rais aendelee kumwamini. Kwa hiyo tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi za kuendelea kumwacha aendelee kubaki katika madaraka, ambapo kwa sasa anatuonyesha ni namna gani tunaweza tukaboresha jeshi letu.
Tunamshukuru Afande Kamishna Jenerali kwa kutupa mwanga. Tumeona mengi kwa sababu huko nyuma tulikuwa hatukuweza kuyaona yote haya.
Hakika jeshi la magereza la miaka 20 iliyopita ni tofauti kabisa na jeshi la magereza la miaka 5 iliyopita.